Nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii ni kaunti ya Isiolo, kwa sababu mlisema huyu Abdi Guyo ako huko kwa Jubilee, lakini ni mfanyikazi, mkapatia yeye. Huyu women rep mkasema mtapatia yeye, senator mtapatia yeye, wabunge mkapatia, lakini mkaambia ya rais hiyo hiyo mtu mnatuambia huyo hapana, huyu hawezi, huyu amezeeka, huyu hawezi kazi. Sasa nyinyi kwa sababu mnaweza kazi, tutapatia ya ubunge, ya governor, ya senator, lakini ya rais tumepima, tumevuta area, tumeona kijana shupavu ndio anaweza kutwanga hii kazi ya Kenya ni William Ruto. Sisi tutapatia nyinyi kwa hizo vyama, lakini ya rais muachane na sisi, tupatie yule tunapenda, yule tunaamini. Na kwa hivyo sisi tunatolea nyinyi kofia. Na baada ya rais kuamua atapeana katibu katika Isiolo kwa sababu ya shares yenu kwa serikali yake, sasa akaingia kutafuta sasa mfanyikazi, kwa sababu hata kama mko na shares hangechukua mtu yeyote ambaye hana uwezo. Akaweka darubini, akapima, akaona huyu PS huyu Liban anatosha kwa hiyo kazi. Na wewe PS nikupongeza kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo, umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafukiwa nje. Huyu PS wenu alifika mapema, ama mngetaka kuwa mtu ya kuchelewa? Sasa wewe PS usiangushe watu ya Isiolo. Ukisikia rais ameitana saa 2 unafika saa 1. Mimi nafika 12:30. Unajua mimi nachunga kazi yangu. Si mnajua pahali mimi nilikuwa pahali mbaya sana. Sasa yangu ikiharibika mimi sina pahali ya kwenda. Sasa rais akisema mkutano ya saa 2 mimi nafika 12:30. Wewe PS wewe fika, wewe mambo yako si mbaya sana. Ikiharibika unaweza rudi hapa uchuke gamia. Kwa hivyo niseme viti pia tumepatia nyinyi CAS, machairman na nini, na bado shares yenu bado haijafika pahali inatakana. Najua mimi ndio mwenye kuweka hiyo record, bado bado bado. Kuna maneno mengine tunapanga panga na rais, mngojee tu, mtulie. Nyinyi ni watu wetu, mtulie, mtulie, mtulie. Na vile governor amesema ni kweli, hii Isiolo is cosmopolitan. Nimepofika hapa wakina mama, wimbo kuanzia pale Samburu, kufika hapo Turkana, kufika hapo Somali, kufika hapo Borana, kufika hapo Wameru, kufika hapo Burji, kufika hapo Kikuyu, kila mtu ako hapa Isiolo. Kwa hivyo zile nafasi ya shares yenu imebaki, tafuta ingine moja tunatupia Samburu, ingine Turkana hapo, ingine Wameru hapo, ingine Wakikuyu hapo, ingine wa Somali hapo, ndio Isiolo ikae vile inatakikana. Na hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. Iko mambo tunapanga panga. Hivi karibuni tu inaiva iva, nyinyi mtulie. Chakula iko jikoni, mngoje tu. Hata msiongeze kuni gavana, wewe kwa yako ni kuongeza kuni. Wacha chakula ive. Sasa huyu gavana mimi namwambia chakula iko jioni, anasema acha tuongeze kuni. Unajua hii chakula nayo inataka iende polepole. Ukiweka kuni zaidi itajaa moshi. Kwa hivyo iko maneno tunapanga panga hapo, hivi karibuni tutapanga maneno yenu. Vile waziri wetu wa defense amesema, najua sisi ni watu ya kusema ukweli. Hata kama nyinyi mko na share ya serikali yetu na tutapenda nyinyi, pahali mmekosea pia tunasema. Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Tuko na shule, watu wasome, wengine waende kazi, wengine wakuwa wafugaji. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na mbuzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Hawa jirani ya Samburu mnasumbuana. Watu ya Laikipia mnasumbuana. Sasa mumesikia rais amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Mbona mnanyamaza? Kwa wezi ya mifugo mambo ni mangapi? Hakuna haja niseme, mnaijua. So Mheshimiwa Duale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini waungwana wetu wa Isiolo, Hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Tuachane na hiyo maneno, kwa sababu ni mambo ya kurudisha Kenya nyuma, ni mambo ya kuleta ugomvi katika jamii. Tungetaka tukae vile tumeona nyimbo hapa, jamii zote zinaishi Isiolo kwa amani na kupendana. Hiyo ndio Kenya ile tunataka, na hiyo Kenya vile Mheshimiwa Jane Kihara amesema iko hapa Isiolo. Ni kweli barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marti tunafuatilia, mambo ya maji tunafuatilia. Unajua tulikuwa na mkutano Deputy Governor ya kupanga mambo ya El Nino, na siku ya Jumanne tutakuwa na mkutano ingine technical, maybe governor atakutuma kwa hiyo mkutano, ndio tufanye mpangilio ya ile usaidizi national government itatoa, donors watatoa, na nyinyi county ile mtatoa, ndio hii maji yote isipotee yote. Tujue ni vipi hii maji itakuwa mingi, tunaweza kutumia ingine itusaidie pale mbele, na ni vipi tutaweza kukinga Wakenya, watu ya Isiolo wasikuje kukufa kwa sababu ya mafuriko ya El Nino. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tunaendelea naye, na hapo mbele itakuwa sawa. Mimi ningetaka pia niseme women rep niambia pale Burati akina mama wamejipanga na umenipatia kadi yangu na rais. Sisi ni wangwana. Kwa hivyo ikifika hiyo December 14 tutakutuma mchango ya rais na yangu, bora ifike. Tutatuma county commissioner, ikikosa kufika tutakutafuta usiku. Lakini mimi najua wewe ni muungwana, si atafikisha. Huyu ni kiongozi mzuri na tutapanga hiyo maneno. Kwa hivyo mimi niseme tumefurahi sana na huyu PS anafanya kazi vizuri na CS wake. Kuna wengine hapa ma PS, ma CS wanagombana kidogo kidogo, wanapimana nguvu, mambo ambayo haina haja. Huyu PS wetu Liban na CS wetu Davis Chirchir, they work together. Na PS mwingine anaitwa Wachira. In the Ministry of Energy and Petroleum, there is synergy between the CS and the two PSs. Pia nimepata ripoti nzuri kwa members of Parliament and Senate wakitembelea huyu PS wenu, anawakaribisha na heshima, hana kiburi, hana maringo. Na nimesema juzi, wale ambaye wote tumepewa nafasi ya kuongoza na rais wetu, tuheshimu wananchi, tuheshimu wa Kenya, tuongeleshe watu kwa heshima na kunyenyekea, kwa sababu wenye kutuajiri kazi ni nyinyi. Nyinyi mkiamua 2027 governor sote tuende nyumbani, hao watu hapana watu wazuri vile nawaona. Hawa ni wazuri wakikupenda, wakiamua wewe ni bure, wanakuambia nje ni out, na sisi hatutaki tufike hapo. Kwa hivyo huyu PS wetu ako na heshima na viongozi ambaye wamechaguliwa, ako na heshima na ma PS wenzake, na hiyo ndio tunataka. Wewe ukipewa nafasi ya kuongoza, ukuwe ni mtu ya kushikanisha watu na kuheshimu wale viongozi wengine na kuheshimu Wakenya na kuwafanyia kazi na ile njia ambaye inayofaa. Huyu Sheikh ameongea hapa, amesema mzuri ya kwamba ni makosa kubwa kutoa fujo na kutoa maneno ya kuharibu. Wale tuliwashinda walikuwa wametoa fujo, siku hizi wamekuwa watu wazuri, wamewachana na fujo. Sasa unajua Mheshimiwa Kiraitu alikuwa anasema hii kiboko nimepewa, anaogopa hii kiboko, kazi yake imeisha. Hiyo watu wamekuwa watu wazuri, wamewacha fujo, lakini sitaiweka mbali na mimi, si ndio? Siwezi iweka mbali, nitaweka karibu. Wakienda wachanganyikiwe, waamke tena, mimi nitatoa hii kiboko mmenipatia, nataka kusema asante. Hii ni ya ile watu ambaye ni ya kuharibu Kenya, lakini hii si ya kuumiza watu wazuri. Watu wazuri ni watu ya kupewa maziwa, ni watu ya kupatiwa soda, ni watu ya kusaidiwa. Lakini wale wenye kuharibu Kenya, hii nitaweka pahali mzuri, lakini naomba Mwenyezi Mungu isikuje kutumika kama inawezekana. Lakini vile mmenipatia nimesema asante. Nilikuwa nahitaji moja, hata ni kama mlijua. Kwa hivyo tutakaa naye. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na vile tumekuja Isiolo, hatukukuja mkono mtupu. Lazima nyinyi mfaidike kwa serikali yetu, kwa sababu hii serikali nyinyi mlitupatia, and it is your right kusaidika kwa hii serikali. Kwa hivyo nimekuwa kwa ile shule inaitwa Almasi School for the Disabled. Pale nimepata kazi nzuri sana inafanyika pale.
Na nimemwambia governor na county commissioner kuna vitu watatengeneza registration kidogo, wakimaliza serikali itatuma shilingi milioni 5 ya hiyo shule ya walemavu. Pia kwa sababu nimekuja, lazima sasa tuwache tumefanya mambo mbili tatu hapa, kwa sababu inatakikana namna hiyo, ndio pia watu waanze kuona hii PS ameanza kuleta matunda. Unajua sasa huyu ndio mtu wenu, wako sisi karibu na pale na sisi, ako karibu na rais pale, ako karibu na mimi. Sasa kazi yake ni kukaa hapo kwangu, hapo kwa rais, akiona kitu imeanguka anachukua analeta nyumbani. Isitakana namna hiyo. Na PS ukuwe macho. Unajua hata kama unafanyia Wakenya kazi na ni mzuri, wewe ni PS wa Kenya, lakini charity begins at home. Ujue east or west home is, ukumbuke hii watu. Napitia hapo kwangu, ukiona kitu unasema ndio hii. PS amekuja, tumeongea na yeye, nimetafuta usaidizi kidogo. Kuna hii shule inaitwa Ramadhani Integrated Primary School. Wapi principal? Head teacher wa hiyo shule yako? Ako wapi? Kuja, kuja, kuja. Leta hiyo toilet. Najua sasa tumekuja hapa lazima muanze kuoja matunda ya serikali. Hiyo shule mnaijua? Sasa tumeongea na PS. Wapi? So hii shule ya Ramadhani Primary School, PS amekuja, ameniambia hiyo shule iko na shida, inataka isaidiwe, na kwa sababu ya heshima ya PS na watu ya Isiolo, nimekuja na shilingi milioni 5 ya kusaidia hiyo shule. Sawa? Utengeneze mzuri. Na hiyo pesa isimamiwe vizuri, si ndio? Alafu hii shule PS alisoma, hii ya Isiolo Boys, ambaye ni shule ya kimataifa inajulikana, ilikuwa na sifa mpaka kwetu. Nikiwa huko Nyeri, nikiwa kijana mdogo, tulitamani kufika Isiolo Boys, lakini hatukufika. Marks yetu ikakuwa chini kidogo. Unajua sisi ni watu ya matatizo mengi. Sasa hatukuweza kufika hapa, tukaenda shule tu jua kali, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua, ndio sisi tuko hapa, naibu wa rais. Najua Mungu naye ni wa maajabu. So hii shule PS alisoma, gavana wetu wa zamani Kuti, kila mtu hapa Isiolo, na hiyo shule iko na matatizo, lazima tuisaidie. Wapi principal? Kuja principal. Haya. Nayo hii Isiolo Boys, kwa heshima ya PS huyu wetu na watu ya Isiolo kwa jumla na shares yenu kwa serikali ya William Ruto na mimi, shilingi milioni 10 mtengeneze hiyo shule. Sawa? Haya, vijana wa Isiolo Boys mko? Oh, mko area? Simamo yenu iko sawa sawa? Ama nipangie nyinyi bashi kidogo? Nipangie nyinyi bashi kidogo vijana? Haya vijana, nitatoa 500 mpake mkate na chai na nini hapo. 500,000 ya hiyo vijana. Alafu sasa mama, wewe sasa county women rep ukae karibu na mimi. Sasa next time I come umeraise mambo ya Isiolo Girls, si ndio? Na wewe bwana kaa bali na mimi. Mungepotea huko mlikuwa mmepelekwa na Uhuru. Sasa huyo mtu mlikuwa mnafuata ungemtoa wapi? Sasa sisi ndio tuko na mali. Sasa ile mzee si yako msituni. Sasa hao walikuwa naambiwa na Uhuru wafuate hiyo mzee mtu ya kuzimia. Sasa mama analia Isiolo Boys, mzee yake amekwama. Yeye mwenyewe anatafuta kitu ya kukula tumsaidie. So wewe utakuja tupange, next time nikija nikuje na kitu ya Isiolo Girls. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 watu ya Isiolo, tumefurahi kufika hapa. Pia wale wamama walituimbia mko hapa? Wale wamama mlituimbia mko hapa? Nimeambiwa hao mama wako grupu 13, nitapatia pia shilingi bilioni 1 ya hiyo wamama ambaye wameiba vizuri, wametutumbuiza vizuri. Ndio pia na nyinyi mjue tumeshukuru vile mmetukaribisha, vile mmetuimbia na vile mmeweka Isiolo kuwa the face of Kenya. Kila jamii iko pale, kila wimbo ya Waborana, Waburji, Wasamburu, Waturkana, Wameru, Wakikuyu, Wasomali. That is Kenya. That is the Kenya we want.
Na tumefurahi sana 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 sana. Hata nataka hao wamama mjipange, one mass choir moja, muunganishe muungano ya jamii zote.